Itainua uchumi wetu, tukizingatia kwamba soko letu la Luanda ndio soko kubwa zaidi Kenya baada ya Karatina lile la Nyeri sana. Hata katika kaunti hii ni sisi tunatozwa ushuru na tunatoa ushuru kwa wingi, na ule ushuru does it count na zile vitu tunapata baadaye, kwa sababu tunaposanya ushuru hatuna mahali penye tunaweka zile pesa pamoja, alafu tunatumia. Town manager tuweze kupewa mmoja wetu wa hapa ndiye ajue uzuri na ubaya, na kile akitoka nje kidogo tutamkumbusha, ujue unapoharibu hapa unaharibu wapi? Nyumbani. Wadorobo wameingia, Wachoni wako hapa, Mijikenda kwa wingi wako hapa. Kwa hivyo inamaanisha tuna watu wengi. Kwa hivyo kitu yenye inabakia katika manispaa hii, tunaomba gavana wetu ama gatuzi letu ili itafutie pesa, itafute shamba la makaburi ambalo lile pia linaendelea kutengeneza hela, tupate cemetery within Luanda municipality, kwa sababu tuko na watu wenye wametoka mbali, especially ndugu zetu wa mlima huwa wabebi mwili kwenda nyumbani, wao wanazikana hapa. Sasa hiyo ndio ushuru kidogo, watu wanabeba wanaenda Mumias, wengine wanaenda Kisumu. Ile ndio ushuru tutakuwa tunapoteza isipoangaliwa kwa karibu. Lakini all in all tunasema heko kwa gavana ili kazi yake ile iweze kusapotiwa kwa undani. Ni kwamba wametusaidia sana, na tunaomba serikali kuu pia itushike mkono saa ile tunangoja pesa ya World Bank kuja kusupport hii municipality ije kwa haraka, ili vijana wetu wengine waweze kupata ajira, ili wamama wetu wengi, wengi wao waweze kufanya biashara na wale ambao watakuwa wamekuja.
Naitwa Ernest Ogalo, mimi ni mkazi wa Luanda South. So huo mgao wa fedha unapokuja utumike vizuri kwa manispaa yetu ya Luanda, ili kwamba ukainue uchumi na uinue wakaazi wa Luanda. Itafute uwanja wa michezo iutenge, ili kwamba wewe unaweza kufanyika michezo kwa wakaazi wa Luanda, ushuru uingie kwa kaunti. Na unapofikiwa uambie usonge, ukubali kusonga, kwa sababu sasa ni Luanda inafanya nini? Inakuwa.
Naitwa Nathan Okoko. Sababu biashara zenye walikuwa wanafanya zitaongezeka, mashamba hapa zitaongezeka bei, sababu watu watanunua wakijenga manyumba za kufanyia kazi. Kitu ya pili nataka kuambia, kuna siku ingine rais alikuwa hapa, watu wakatoka huko wakapigia gavana kelele. Hao watu wanafaa wakuwe waambiwe shame on you, sababu walipigia gavana kelele na hawakujua gavana na ako na mipango gani.
Kwa majina naitwa Maxwell Oluchina. Ya municipality ni nzuri sana manake town lazima ikue. Hii Luanda ni town ambayo imejulikana miaka mingi, miaka mingi sana, ambao inafaa sasa iwe imegrow, imepanuka. Hapa kuna soko ambayo ina serve watu East Africa mzima. Hii soko ambayo iko hapa hii. In fact inafaa Bunyore tu na kiwanja Bunyore pia ya stadium ya kusaidia youths into sports. Tuwe na park, hatuna park yote within Vihiga. Kwa hivyo inafaa county government ikuwe tayari pia kuvolunteer kununua shamba kwa wakazi ili waweke park na mambo mengine mengi ambayo inafaa iendelee, sewages, vitu ziko mingi ambazo zinafanyika kwa mashamba watu. Kwa hivyo wakazi wa Luanda watakubali matokeo ambayo atatokea, hata kama machungu, lakini machungu kwa future ambayo zitakuwa baadaye.
Kwa majina naitwa Frank Tete, wengi wananijua kama Brownie. Mimi ni mkazi wa hapa Luanda, natoka hapa Psikhale Panga. Yangu yenye naweza sema tu about municipality, tunashukuru sana gavana wetu Willibrod Ottichilo kwa kutuletea municipality. Ile yenye naweza sema tu labda faida ya municipality, hizi njia zetu ndogo ndogo zenye ziko town zitakuwa tarmac. Seme kama barabara ya kutoka Mchuru mpaka Texas iende mpaka na hiyo ingine ya Catholic iende mpaka ipite chini yake, hii ya Momboa mpaka iende pale Kuong'onda itakuwa tarmac, na zingine ndogo ndogo, ingine hii ya PAG mpaka pale kwa hii ya Goodwill huko chini itakuwa tarmac, na zingine pia zitawekwa street lights, na hiyo ni kazi ya municipality, ndio tutamkumbukia. Lakini ile ningeomba sana ule manager wa municipality atoke Luanda, na ningelipenda MCAs, MCA wa township Mheshimiwa Njiri, MCA wa Mwibona Mheshimiwa Manyasa, MCA wa Luanda South Mheshimiwa Kelvin Mwangu, MCA wa Central Mheshimiwa Tira, MCA wa West Bunyore Mheshimiwa Manoa Sore, MCA we Emilabi, Mheshimiwa Akhwale na Mabongo Mike washikane, hata kama manager sio lazima atoke Busikhale kwa sababu iko ndani, hata anaweza toka hata Itumbu, bora ni ule mtu, hata anaweza toka Wirani, anaweza toka hata Ebusakami, bora ni mtu wetu wa Luanda ule ambaye tunaweza sisi pelekea malilio yetu huko na anatoka hapa, so that akikuwa na makosa ama akitukosea ama tukiona haendi vizuri, tunamwambia hapana, hii unafanyia Wanyorako vibaya.